Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Tumepata airtime ya kuweza kupiga story na moja kati ya watu ambao wamekaa kwenye uongozi wa Harmonize, anafahamika kwa jina la Chopa. By the way, mimi natamani sana tumfahamu kwa undani zaidi. Yeye amekutana vipi na Harmonize by the time alipokuwa anafanya uhusiano wake kati yake na Harmonize umeanza vipi? Mambo vipi bro?
Shwari na kwaje?
Fresh aise. Bwana, hongereni kwa kile ambacho mmekifanya.
Thanks you bro. Asante sana.
Ningetamani kufahamu Harmonize for the first time umekutana naye vipi? Umefahamiana naye vipi? Kwa wale ambao hawafahamu kabisa.
Harmonize tulikuwa tunawasiliana mara kadhaa kwa sababu mimi nilikuwa presenter, unajua eh?
Ah, okay.
Nilikuwa presenter, so nilikuwa nafanya naye interview mara kwa mara. So ilitokea tu siku tumekutana, tukaanza kupiga story, tukafahamiana in deep. So kila mtu akawa amemwelewa mwenzake, tukatengeneza chemistry. Yes, that's it.
Okay. Na kwa mara ya kwanza kabisa wakati unakutana na Harmonize kama presenter na ikafikia hatua mpaka ukawa manager, vipi swala la hili ambalo unalifanya, umesomea ama uwezo wako ukoje kwenye hili jambo?
No, hapana, mi ujue hivi vitu nimeanza kufanya muda mrefu sana. So nimejikuta tu na talent ya kufanya hivi vitu. Nimekutana na mtu ambaye anajua jinsi ya ku motivate mtu. Unajua Harmonize ni zaidi ya msanii, Harmonize ni zaidi ya boss. Unajua Harmonize ni mtu ambaye anapenda kila mtu aendelee na anapenda kila mtu afanye kile kitu ambacho anakipenda. Hata kama kuna sehemu ambazo unakosea, atakupush kuhakikisha kwamba unakuwa perfect, hata isiwe 100%. Ukiwa perfect hata kwa asilimia 30 tu inatosha bro. Kwa hiyo nimekutana na mtu ambaye yes, anapenda kila mtu aendelee. Kwa hiyo kwenye makosa ambayo nilikuwa nayafanya, mistake tofauti tofauti, yeye ni mtu ambaye alikuwa ananirekebisha. Ndio maana tuko hapa leo.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu ni historia halisi ambayo alikuwa nayo. By the way, hii Uno mmeipa promotion moja kubwa sana. Vipi malengo yenu, kile ambacho mlikuwa mmekipanga mpaka sasa hivi mnaona kimetimia ama?
Yes, kimetimia. Why not bro? Kimetimia kwa sababu ni ngoma ambayo imepokelewa, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu sana, unajua eh? Na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Ukiangalia, unajua saizi YouTube inaongea, yani YouTube inaongea, social networks zinaongea. Ukijaribu kuangalia kuanzia asubuhi, story gani imekuwa kubwa Bongo?
Harmonize.
East Africa imekuwa kubwa.
Harmonize.
Nini kinazungumziwa? Ni Uno bro. Uno ndo story kubwa. Kwa hiyo utagundua tu kwamba promotion ambayo tumekuwa tunaifanya imezaa matunda na ngoma imetoka, imekuwa namba 1 on trend ndani ya masaa 8 pekee. So hayo ni mafanikio na kutokana na promotion ambayo sisi tulikuwa tunaifanya.
Vipi mipango ya Harmonize kuhusiana na namna ambavyo atakuja kuinyanyua recording label yake mpya? By the way, hii ni recording label ama ni management?
Hii ni management.
Sio recording label.
Yes.
Okay. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe na Harmonize kinakufanya uendelee kujivunia zaidi kuwa na Harmonize tofauti na wasanii wengine? Kitu ambacho unaweza kusema kwamba Harmonize anacho cha kitofauti ukilinganisha na wasanii wengine.
Ni kufanya kazi bro. Harmonize anafanya kazi, maisha yake yote amewekeza katika kufanya kazi. Yani ni mtu ambaye mkiamka asubuhi mnafikiria kazi, mchana mnafikiria kazi, usiku ni kazi. Sisi tuko ofisini masaa 24 tunafanya kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwa Harmonize na ni kitu ambacho mpaka leo kinanifanya niendelee kufanya kazi na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi sana bro. Kabisa.
Ni moja kati ya vitu ambavyo ameviongea kati anafanya exclusive interview na moja kati ya media hapa Tanzania leo. Ilikuwa ni majira ya mchana mchana, lakini kuna baadhi ya kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza mara baada ya ile exclusive interview ni mara baada ya yeye kumtaja Diamond Platnumz. Kwa upande wako kuna jambo lolote lile ambalo ni baya kuhusiana na kile ambacho amekifanya? Maana baadhi ya watu mara baada ya yeye kufanya kazi kama yeye mpaka anaanzisha project kubwa ambayo imekubalika kama hivi, watu walikuwa wanahisi labda kuna utofauti mkubwa sana, lakini leo tumemkuta anamtaja mpaka kwenye ile nyimbo. Kwa upande wako wewe, wakati anaiandaa hii nyimbo na ukasikia anataja kile kitu, kwa upande wako ulichukuliaje?
Ni kitu kawaida kwa sababu hamna tatizo lolote. Kwani kumtaja, amemtaja kwa nia mbaya? Kumtaja Diamond is normal bro. Kawaida kumtaja. Ni kitu kizuri. Mimi nafikiri ni kitu kizuri. Yes.
Na kwa upande wa management mpya ambayo anayo sasa hivi Harmonize, tumeona wewe umekuwa ni moja kati ya watu umetoka naye mbali. Imekuja management mpya sasa hivi tunamwona bosi wetu ambaye ni Jembe ni Jembe. Napenda kumuita kwa hilo jina kutokana na kazi ambazo anazifanya. Hebu niambie management nzima ya Harmonize mko ngapi?
Amna, kama unavyoona management ya Harmonize ilivyo, yuko Mjerumani, yuko Chopa, yuko bro Jembe ni Jembe, ni brother wetu, ni boss, ni babu yetu Jembe ni Jembe. Yes, Jembe ni Jembe bro. Yani ni kama babu kwa sababu ni mtu ambaye ana love sana, ni mtu ambaye mnakaa, mnabadilishana mawazo, mnataniana, mkiamua kuwa machizi mnakuwa machizi wote. So ni kama babu yetu. Yes.
Okay, kuna skendo ambayo ilikuwa inasemekana kwamba Harmonize amekuja kupoteza uvumi wa Alikiba. Kuna lolote kwenye hilo?
Nafikiri bro, sio muda sahihi wa kuzungumza, tuzungumzie Uno. Hakuna chochote ambacho, hakuna ukweli wote kuhusiana na hiyo issue.
Okay, sawa. Hamna chochote. Ya kwa sasa hivi ni project yenu ambayo inabidi tuitegemee mara baada ya Uno.
Uno imetoka leo bro. Mashabiki zetu watavyotuambia wanataka ngoma, hata kesho asubuhi sisi tunaachia ngoma. Kwa hiyo watavyoona Uno imekata kiu yao, wanahitaji ngoma nyingine, tuna drop.
Vipi, tutegemee nini zaidi kwenye hiki ambacho kinaenda kufanyika hapa?
Just turn up, tuna turn up tu, tuna pop champagne. Ni party bro. This is most expensive gang. Because the gang is for everybody. Yeah.
Ya bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Konde Gang is the most expensive gang than any gang. Naweza kusema hivyo. Hii mara nyingi inakuwa na maana gani zaidi kwa wale ambao hawajui Kiingereza kabisa?
Unajua wakati mwingine kitu ambavyo wewe utakiweka watu watakichukulia hivyo hivyo.
Yes.
Leo hii huwezi ukaona gang yako, ukaona joint yako ukasema ah, sisi ni ma weak. Yaani haiwezekani.
Haileti maana.
Yes, ukisema most expensive gang, watu mtaani wataichukulia this is most expensive gang. Yes.
Okay.
Yeah. So ukisema nielezee sijui kwa Kiswahili sijui kwa nini, watu wafahamu the most expensive gang kabisa.
Watu wengi wanatamani kujiunga na hii gang lakini hawajui wanafanya vipi kuwa sehemu ya Konde Gang. Mtu ambaye yuko mtaani na ni moja kati ya mashabiki kindakindaki na Harmonize, afanyeje kuwa part ya Konde Gang?
Kuwa shabiki wa Harmonize tayari umekuwa Konde Gang.
Easy now.
Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko mtaani ni Konde Gang. That's why we say Konde Gang is for everybody. Hata wewe pia ni Konde Gang.
Eh bwana, kuanzia leo ni Konde Gang kama ambavyo ametuambia Choppa the Best. Billy has Billion, that is my name, lakini ningetamani kusikia ni kitu gani ambacho anawaambia wana HBTV kuhusiana na Konde Gang na Uno.
Watu waendelee kusupport, watu waendelee kusupport mziki mzuri Uno imetoka. Waendelee kutusupport kama wanavyofanya katika project zetu zilizopita. So tunahitaji support tu, hamna kitu kikubwa.
Au sio?
Yes.
Eh bwana, shukrani sana bro. Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.